Neno lako likakuze mazao zaidi na zaidi katikati yetu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe, asifiwe sana. Sijui kama umeona mtu mwenye ako kando yako, msalimie tu kwa hewa. Unajua siku hizi salamu ni za hewa. Mwambie, "Are you alright?" Muulize, "Are you alright?" Unasikia swali yenye anatumia? Sema alright. Ah, si alright, alright. Muulize, "Are you alright?" Pastor, are you alright? Nataka tuimbe kwa dakika 4 hivi wimbo wa sifa kumtukuza Mungu, kumwambia kwamba anastahili sifa na heshima. Haleluya. Haya, tupige hayo makofi, mpigie Yesu makofi. Bwana wa mabwana, umeinuliwa, umeinuliwa kutoka chini hadi juu. Kuona katika polepole. Nataka kuona mkidance. Hey, come on. Dance for Jesus, dance for Jesus, dance for Jesus. Na waangalia tu. Aha. Mr. William anakuangalia. Amejilenga. Oh yes.
Tunainua jina lako kwa sababu hakuna Mungu kama wewe. Bwana, kama vile tumeimba, tumesema ya kwamba ni wewe tu ambaye unaweza kubadilisha maisha yetu, ni wewe unaweza kuingilia hali zetu, na ni wewe unaweza kutupa matumaini katika maisha haya. Kwa hivyo Bwana, tunanyenyekea chini ya miguu yako tunapoanza shughuli zetu na tunapoendelea kutoa ibada yetu mbele zako. Bwana, kubali ibada hii, kubali maombi ambayo tunayaweka mbele zako, kubali kila jambo ambalo Bwana tunakupa mchana wa leo. Tawala Bwana, kila jambo litendeke chini ya uongozi wako. Kutana na mahitaji yetu, wale ambao ni wanyonge, wale ambao kuna mambo mazito yanayowalemea, Bwana wabebee mizigo, kwa sababu wewe ni Bwana na hakuna Bwana mwingine wa kutusaidia ila ni wewe. Kwa hivyo karibu, chukua usukani utuongoze, katika jina la Kristo tunaomba, amen. Bwana awabariki sana. Asanteni kwa kuchagua kuwa hapa siku ya leo. Tunajua Mungu amekuwa mwema sana kwetu katika mambo mbalimbali. Ulimwengu uko na mambo yake. Tumesikia mambo mbalimbali ambayo yanaendelea ulimwenguni. Kuna vitisho vya kila aina, kuna mambo ambayo tunayasikia yasiyopendeza, lakini katika yote Mungu ni mwema. Furaha yetu kubwa ni kwamba Mungu ni mwaminifu na Mungu anajali kila mmoja wetu, na kila mmoja wetu kuna nafasi iliyo njema ambayo Mungu ametuandalia. Kwa hivyo tunawakaribisha sana kila mmoja, jisikie kuwa mahali ulipo, tusalimiane hewani. Amen. Uko salama? Mungu amekulinda, ni Mungu amekupigania. Hata kama kuna mambo ambayo si mazuri, lakini Mungu ni mwema katika kila hali. Tunashukuru sana kwamba tumepata fursa ya kuja katika nyumba ya Bwana. Mchana wa leo ningetaka tuangalie neno la Mungu, alafu itakuwa baraka. Ningetaka kama una Biblia yako tuweze kuangalia pamoja katika kitabu cha Kutoka sura ya 39. Kutoka sura ya 39. Kutoka ni kitabu cha pili na ya vijana wetu hawa kuna mtu anawashughulikia kweli? Walimu wetu wa idara hii tuwashughulikie kwa kweli, tulikuwa tunawasahau. Najua tumekuwa na watoto na pia tuko na teens, na nafikiri teens ndio wameruhusiwa kuja, ama tumekuja na wadogo sana. Haya, tuwe na watu ambao watatusaidia, itakuwa vizuri. Kwa hivyo 39 mstari wa 32 Biblia inasema hivi: basi ndivyo ilivyomalizwa kazi yote ya maskani ya hema ya kukutania, na wana wa Israeli walifanya kama yote Bwana alimwagiza Musa, ndivyo walivyofanya. Nao wakamletea Musa hiyo maskani, yaani hema, na vyombo vyake vyote, vifungu vyake na mbao zake na mataruma yake na nguzo zake na matako yake na kifuniko chake cha ngozi za kondoo waume zilizotiwa rangi nyekundu, na kifuniko cha ngozi za pomboo, na pazia za sitara, na sanduku la ushuhuda, na miti yake, na kiti cha rehema, na meza na vyombo vyake Vyote na mikate ya uonyesho na kinara cha taa safi na taa zake hizo taa za kuwekwa mahali pake na vyombo vyake vyote na mafuta ya taa na madhabahu ya dhahabu na mafuta ya kutiwa na uvumba mzuri na pasia za mlango wa hema na wavu wake wa shaba na miti yake na vyombo vyake vyote vya birika na tako lake na ukuta wa nguo wa ua na nguzo zake na matako yake na pasia za mlango la ua na kamba zake na vigingi vyake na vyombo vyote vya kutumiwa katika utumishi wa maskani. Kwa hiyo hema ya kukutania na mavazi ya kazi nzuri kwa utumishi katika mahali patakatifu na mavazi matakatifu ya Haruni kuhani na mavazi ya wanawe ili kutumika katika kazi ya ukuhani. Mstari wa 42, sawasawa na vyote Bwana alivyomwagiza Musa ndivyo walivyoifanya hiyo kazi yote wana wa Israeli. Musa akaiona hiyo kazi yote, na tazama, walikuwa wameimaliza, na vile kama Bwana alivyoagiza walikuwa wamefanya hivyo. Basi Musa akawaombea heri au baraka. Haya ni maneno ambayo naamini ya kwamba umeyasoma wakati mwingine. Ni maneno ambayo yalitukia kwa taifa la Israeli. Mungu ambaye ndiye alikuwa kiongozi wa taifa la Israeli wakati huu, anaonekana kwamba alifanya mkataba na Waisraeli na akawa amewaagiza Waisraeli kufanya jambo au kutengeneza nyumba. Hii nyumba ilikuwa tunaita maskani ama mahali pa kukutania, ambapo Mungu aliamrisha Musa aweze kuandaa nyumba hiyo, na akampa vile ambavyo alitaka hiyo nyumba iwe, akampa mwongozo, akamwambia vile ambavyo angetaka nyumba hiyo ijengwe, vifaa vya kutumika na kila kitu kilichohitajika. Na Musa naye akachukua ujumbe aliyokuwa amepewa na Mungu akawapelekea Waisraeli, akawaeleza vile ambavyo ilivyotakiwa. Na kila mmoja kwa uwezo wake na kwa ujuzi wake wakaingia kazini, wakaifanya ile kazi ya kutengenezea Mungu maskani, makao ya Mungu. Na maandiko yanasema ya kwamba kila mtu akawa anafuata masharti aliyopewa, na wote wakaimaliza ile kazi na wakaleta hiyo kazi mbele za Musa kukagua. Na Musa alipoikagua ile kazi akasema, imefanyika vile ilivyotarajiwa, imefanyika vile Mungu alivyotaka. Bwana asifiwe. Hata kama ni wewe umepewa kazi ya aina hiyo, ikiwa utakagua kazi na iwe imeonekana imefanyika vile ulivyotaka na vile ilivyotakiwa, jambo hilo linakuletea furaha, jambo hilo linakupa msisimuko, jambo hilo linakutia moyo. Kwa hivyo tunaambiwa Musa anaiangalia ile kazi na kwa furaha nyingi anasema, hii kazi vile Mungu alivyotaka imefanyika. Na maandiko yanasema Musa kilichobaki aliwabariki watu. Haleluya.
Ukisoma hadithi hii unaweza kujifunza mambo mengi sana. Kwa hivyo mchana wa leo nazungumzia kuhusu kutimiza matarajio ya Mungu kwako. Kutimiza matarajio ya Mungu kwako. Angalia vile Waisraeli walivyofanya. Walifanya kwa uwezo wao. Mungu aliwapa ramani, aliwapa mpango, lakini wao wakafanya kwa uwezo wao, wakifuata utaratibu uliowekwa. Na wakati Mungu alimtuma Musa kuikagua ile kazi, Musa akasema imefanyika vema. Hilo ni jambo ambalo mimi na wewe kama Mkristo tunaweza kujifunza. Mungu ambaye Israeli walimtumikia ndiye Mungu ambaye mimi na wewe tunamtumikia leo. Mungu yule wa Israeli ndiye Mungu wangu leo. Kuna mambo ambayo Mungu anatarajia watu wake wayafanye hata leo. Vile alivyotarajia Waisraeli wafanye siku ile, ndivyo anavyotarajia pia sisi kufanya leo. Mimi nauliza, je, ni mambo gani haya Mungu angetaka ya kwamba tukaweze kuyatekeleza leo? Tunajua maandiko inasema vizuri ya kwamba Yesu alipokuwa hapa duniani aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba ninyi kaeni humu duniani, lakini kuna siku ambayo mimi nitakuja, na nitakapokuja nitakuja ili niwapeleke mahali ambapo nimewaandalia. Kwa hivyo kila Mkristo tunajua ya kwamba sisi kuishi leo tunaishi tukimngojea Yesu. Haleluya! Mimi namngoja Yesu, sijui kama wewe unamngoja Yesu. Yesu mwenyewe aliahidi akasema ya kwamba mimi nitarudi tena. Katika kitabu cha Yohana sura ya 14 anasema mimi nitarudi tena ili mahali mimi nilipo nanyi pia muwepo. Hili ni tumaini la Wakristo, tunalingojea. Kwa hivyo hapa duniani tupo kwa sababu ya jukumu maalum la kutekeleza. Hatuko hapa duniani kuishi kama wanadamu wengine tu. Tuko hapa kwa ajili ya kazi maalum. Tuko hapa kwa ajili ya kutimiza jambo. Na Mungu anasema kuna siku atakuja kukagua. Hii ndio sababu ametuachia Biblia, ametuachia neno lake, ametuachia mwongozo. Kuna yale Mungu angetaka mimi na wewe tukaweza kutekeleza. Kuna yale ambayo Mungu anataka siku ile atakayokuja atakuja kukagua. Sijui kama unayajua. Sijui kama unayajua. Maandiko yanatueleza vizuri ya kwamba Yesu anarudi hivi karibuni na anakuja kukagua kazi ambayo sisi tutakuwa tumefanya. Kwa hivyo Mungu ana matarajio. Kuna expectation, kuna matarajio ambayo Mungu anatarajia kuyaona kwangu na kuyaona kwako. Yesu atakapokuja anatarajia tuwe tumetimiza mambo fulani. Hivyo sababu Biblia inasema mimi na wewe tuliookoka, sisi kila mmoja wetu amepewa talanta, amepewa vipawa. Unakumbuka Yesu akitoa mfano wa watu watatu, anasema kuna mfanyikazi tajiri mmoja alikuwa na wafanyikazi watatu. Huo ulikuwa ni mfano. Na anasema hao wafanyikazi watatu, kulikuwa na mtu aliyekuwa na uwezo akapewa talanta tano. Mwingine akawa na uwezo kadiri akapewa mbili. Mwingine akawa na uwezo kidogo akapewa moja. Mambo haya wapendwa, tunatakana tuone hao watu wote walikuwa wafanyikazi wa yule tajiri. Hakuna yule ambaye alikuwa amedharauliwa. Hata yule aliyepewa kidogo hakuwa amedharauliwa, alikuwa amepewa kidogo kulingana na uwezo wake. Na Mungu hakutarajia huyu ndugu alete vingi, alitarajiwa Wakati atakapokaguliwa awe anaweza tu kutoa kile ambacho alichokabidhiwa. Angalia kwa mfano, yule mtu aliyekuwa na talanta 5 alipokuja akakaguliwa, ikaonekana kwamba amezalisha zingine 5. Maneno gani yalitoka kwa tajiri? Alisema, hongera mtumishi mwema. Bwana asifiwe. Yule wa pili alipokuwa ameenda akafanya juhudi, wakati alipokaguliwa akawa ameongeza ingine ya pili, akaambiwa nini? Maneno yale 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 ambayo yule watano aliambiwa, ndio yale ambayo huyu wa pili aliambiwa, maneno yale yale kwamba hongera mtumishi mwema. Huyu watatu ambaye alikuwa na talanta moja, alipokuja hakuwa ameongeza chochote, hakuwa amefanya chochote. Kwa mfano, hakuwa na kitu, kwa sababu chenye alirudisha ni cha wenyewe, chenye alipewa. Kwa hivyo chake hakuwa nacho, hakuwa amefanya chochote. Na tunaambiwa yeye akaambiwa mtumishi mbaya, si kwa sababu alikuwa na moja, lakini ni kwa sababu kile ambacho bwana wake alitarajia kutoka kwake hakikupatikana. Kile bwana aliamini ya kwamba anaweza fanya, hata angeongeza ingine moja, kwa sababu alikuwa amepewa moja. Bwana wake alitarajia angalau hata aongeze moja, lakini alirudi bure. Kwa hivyo anaitwa mtumishi mbaya, si kwa sababu alikuwa hana vingi, lakini ni kwa sababu hakuweza kufanya chochote. Matarajio ya bwana wake yaliweza kuvunjwa. Huyu bwana wake alikuwa amekuwa disappointed, yani aliweza kushushwa moyo sana. Akamwambia, ndugu, kama ulijua huwezi fanya chochote, si ungenirudishia tu ile mimi nijue la kufanya kuliko kukaa nayo bila kufanya chochote. Na akamwambia, ndugu, hata kama uliona ni aibu kuja kunirudishia, si ungepea mwingine afanyie biashara kidogo, ungekuwa na kitu unaniletea. Bwana asifiwe. Ungefanya hata mtu mwingine afanye, ningekuwa nimepata kitu kidogo. Lakini Biblia inasema ya kwamba eti matarajio ya Bwana wa huyu mtu yalivunjwa na akawa amepoteza hata kile ambacho alichokuwa nacho. Hapa tunaambiwa ya kwamba Waisraeli walipopewa kazi na Mungu na Musa, Musa alitarajia wafanye vile amewaambia, naye Mungu alitarajia kutoka kwa Musa watu wao wamefanya vile ambavyo Mungu alivyosema. Na matokeo hapa ni kwamba kila mtu alifanya vile alivyotakiwa kufanya, na Musa akasema imekuwa vile ilivyotakikana. Haleluya! Ninaomba wapendwa, kila mmoja wetu ambao tumeokoka leo na tunampenda Yesu, Yesu atakapokuja awe anaweza kusema maneno haya, awe anaweza kusema hongera watumishi wema, kwa sababu mumetimiza matarajio yangu, mumetimiza matarajio yangu. Itakuwa shangwe na vigelegele kwa Yesu. Yesu atafurahishwa wakati atakapoona ya kwamba matarajio yake kwetu yametimizwa. Na wakati Mungu amefurahia na matarajio yake yametimizwa, kinachotokea ni nini? Ni baraka. Haleluya. Kinachotokea kwa wale ambao wamehusika katika masuala haya ni baraka. Je, ungetaka kubarikiwa mtu wa Mungu? Timiza matarajio ya Mungu. Haleluya. Timiza kile ambacho Mungu anatarajia kutoka kwako, na baraka za Mungu zitakufuata. Katika maandiko tunaambiwa ya kwamba kuna mtu aliitwa Mfalme Sauli. Samueli wa kwanza sura ya 15, wa kwanza ama wa pili, sura ya 15. Anazungumza, Mungu anazungumza na mtu ambaye anaitwa Sauli. Sauli alikuwa Mfalme wa Israeli. Na Mungu alimwamini Sauli sana, akawa amemtumia kwa muda mwingi. Lakini Sauli kwa sababu ya kuzoea kuwa na Mungu, kuzoea kuona Mungu akifanya mambo, akaanza kufanya mambo kwa sababu ya vile ambavyo alikuwa ana ujuzi wa kufanya. Unajua, wakati mwingine Mungu anapotufanikisha, Mungu anapotubariki, huwa tunasahau kama kwamba ufanisi wetu umetokana na Mungu. Huwa tunaona ni kama ni bidii yetu na ni ujuzi wetu. Hata leo wanadamu wengi, wakati ambapo tuko chini sana, tunaweza kusikiza Mungu, tunaweza kuomba, tunaweza kutafuta uso wa Bwana. Lakini wakati unapoona kwamba mambo yameenda vizuri, hauna shida nyingi, hauna matatizo mengi, maombi unapunguza, hata kusikiza neno la Mungu hauna haja, kwa sababu unaweza survive bila, unaweza ishi bila. Hii ilimuingia mtu anayeitwa Sauli. Siku moja akaenda vitani, Mungu akamwambia, ukienda kupigana, tafadhali ndugu, usichukue chochote kwa watu wale ambao utakuwa umewashinda. Usichukue chochote, angamiza kila kitu. Sauli alipofika huko akasema, nitaenda tu nimpe Mungu angalau kondoo walionona nichinje. Mungu anapendanga mafuta. Mungu anapenda mafuta. Unaona, Sauli alimuona Mungu kama ni mwanadamu. Wale wamekuwa wakiiba pesa za serikali, si wanajua wamekuwa wakiwapa watu wengine mafuta. Anaiba, anapea mwingine mafuta, sema kunywa mafuta, na yeye anaenda upande huu. Na kwa hivyo wanadamu wakati mwingine tunachukua Mungu kama wanadamu wenzetu. Na Sauli akasema, nitampa tu Mungu mafuta, nitakapochoma tu mafuta kwa madhabahu hivi, Mungu atasahau mambo yale mengine yote, atafurahia tena, nimempa the best. Ati akachagua walionona, akakuja akatengeneza madhabahu bila kujali. Lakini Biblia inasema Mungu akamtuma mtumishi wake kumuonya Sauli, kumwambia, mimi wakati mnaponitolea dhabihu, si kwamba nina njaa sana na nina tamaa. Mimi ni Mungu wa haki na ninafuata utakatifu. Kile umefanya ndugu, umejiharibia, badala ya kubarikiwa umetafuta laana. Na akamwambia maneno haya ya kwamba ni heri kutii kuliko kutoa dhabihu. Mungu hadhamini dhabihu yako wakati umeasi. Mungu hudhamini dhabihu yako wakati umetii. Kwa hivyo kutii lazima kutangulie na ndio dhabihu ifuate. Lakini huwezi tanguliza dhabihu na kutii umeacha nyuma. Akamwambia mtu wa Mungu huyu ya kwamba matarajio yangu kwako Sauli si kwamba unipe mimi dhabihu. Na mimi nataka niwaambie Wakristo, matarajio ya Mungu kwetu sisi si tumpe sadaka, si tumuimbie wimbo, si tuje kanisani tu. Matarajio ya Mungu kwetu ni kwamba tutii neno lake, tufuate neno lake, tutimize neno lake. Mungu anapotuangalia aseme imefanyika vile nilivyotaka. Haleluya. Mungu akiona umefanya vile ilivyotakikana, sasa baraka hata uombi. Haleluya. Nimewaambia mara nyingi wapendwa, baraka si za kuomba. Baraka ni thawabu, ni matokeo ya furaha ya Mungu kwako, kwa sababu wewe umetimiza kile alichotaka. Baraka za Mungu zinakuja kwako kwa sababu wewe umetimiza matarajio ya Mungu. Mungu akikuangalia aseme huyu amenipendeza, utabarikiwa. Wakati Mungu alimwambia Abrahamu, wewe ni rafiki yangu, wewe ni rafiki yangu, Abrahamu hakuomba kubarikiwa. Biblia inasema Mungu alipotangaza Abrahamu kuwa rafiki yake akasema, nitakubariki nawe utakuwa baraka. Haleluya! Furaha ya Mungu, malipo Kwa wanadamu wanapokuwa wametimiza matarajio yake kwao, basi ni baraka. Akasema nitaamrisha baraka zije kwenu. Ukiangalia katika kitabu cha Mwanzo, kuna vijana wawili wa Adamu, mmoja anaitwa Abeli, mwingine anaitwa Kaini. Wanakuja mbele za Mungu, wanatoa dhabihu zao, wanatoa dhabihu zao. Kaini akafikiri Mungu anataka sadaka, kwa hivyo akasema kwa sababu ni kutoa sadaka, akatoa sadaka, lakini akasahau kwamba Mungu kile anachotarajia ni moyo ulio safi na nia iliyo safi, na wala si sadaka. Haleluya! Mungu anatarajia nia yako unapofanya jambo na moyo wako unapofanya jambo uwe vile anavyotarajia. Lakini hata ukifanya nini na wewe uwe nia yako na mawazo yako ni kinyume na matarajio ya Mungu, hautaona baraka, kwa sababu baraka huja kwa kutimiza matarajio ya Bwana. Ninaomba Mungu atusaidie tusiwe watu ambao tutakuwa tukihangaika kwenda kwa mikutano ya watu ambao wanaitwa anointed men of God watuombee baraka. Twende kwa mikutano mikubwa watu watupake mafuta ndio tubarikiwe. Sisi si watu wapendwa wa kutafuta baraka za mafuta. Sisi tunapata baraka kutoka kwa Mungu direct, hata bila kuombewa, kwa sababu sisi tumefanya nini? Tumetimiza. Haleluya! Tumetimiza the expectations of God. Tumetimiza kile Mungu alichokuwa akitaka. Ninashukuru ya kwamba eti Mungu akamwambia Sauli, mimi si wa kutaka sadaka, mimi si wa kutafuta nipewe kitu, mimi ninatafuta mtu mwenye haki, mtu atakayetimiza makusudi yangu. Yakobo 2 mstari wa 26, 25, 24 na 26. Yakobo 2 mstari wa 24 na 25, nasoma maneno haya. Mstari ule wa 24 unasema, mwaona kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa haki au kuwa ana haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake. Mstari wa 26, maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Mungu kile anachotarajia katika maisha yetu ni tuweke imani tuliyonayo kwenye matendo, tutekeleze kile Mungu ameagiza. Unaweza kusoma Biblia ujue vile Mungu anataka, ujue Mungu vile anavyofikiri, ujue matarajio ya Mungu, uwe unaelewa kwa sababu unaenda kanisani, kwa sababu wewe ni Mkristo. Lakini usipochukua hatua ya kuanza kutimiza matarajio ya Mungu kwako, hautabarikiwa. Mungu atusaidie tuanze kuchukua hatua, kwa sababu Biblia inasema Yesu anakuja kukagua kazi, anakuja kukagua yale sisi tumeweka kwenye matendo. Katika kitabu cha inaitwa Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana sura ya 14 mstari wa 13, tunaambiwa ya kwamba ati Yohana akaona mbingu ikafunguliwa na akasikia sauti ikisema ya kwamba ati heri wafu wafao katika Bwana kuanzia sasa na hata siku zijazo, na kwa sababu matendo yao yatafuatana na wao mbele za nani? Za Mungu. Ya mwisho ya mstari huo ya kwamba matendo yao yafuatana nao. Hakuna kile ambacho Mungu anatarajia kutoka kwako utakaposimama mbele zake. Wakati Yesu anapokuja, haji kukuuliza ulikuwa unaamka saa ngapi Na ulikuwa umefanya vitu vingapi, una mali kiasi gani, umesomesha watoto wako, umenunua shamba, uko na nyumba. Hata kuwa akikuuliza vitu vya aina hiyo, hata kuja kuangalia vile ulikuwa mtu wa bidii na mtu wa heshima katika kijiji kwa sababu ya mambo yenye umefanya. Kile Mungu atakuja kuangalia ni vile ambavyo alitamani uwe wakati atakapokuja. Atakuja kuangalia mambo ya rohoni, mambo ambayo alikuwa amekuassign ama amekukabidhi. Wengine wanasema mimi si pastor, kwa hivyo mimi siwezi kuulizwa chochote. Mimi sina kipawa ya kuimba, kwa sababu watu wanajua kipawa ya kuimba, kipawa ya kuwa kiongozi kwa kanisa ndio vipawa ambavyo Mungu anapeana. Lakini wapendwa, kila mmoja wetu hapa tuko na kipawa au karama ambayo Mungu ametupa. Wengine wetu ni karama ambayo unaifanya hata bila kutoka mahali pako pa kazi. Unaifanya hata ukiwa nyumbani, hata si kanisani, unaifanya huko kwa soko mahali unafanya biashara, unafanya hata mahali kwa ofisi yako ya kazi, unafanya mahali popote. Si lazima uwe ni pastor, si lazima ufanye kazi kwa kanisa. Kila mmoja wetu mahali ambapo ulipo. Kuna watu ambao juzi tu wakati wa corona waliweza hata kutangazwa katika vyombo vya habari kuwa ati ni mashujaa. Hawakuwa ati wameshindana na mtu, lakini walitangazwa kuwa mashujaa. Mama mmoja askari polisi akaonekana anasaidia mama mwingine aliyekuwa na watoto na amechelewa usiku wakati wa kafyu, badala ya kumlima rungu akamsaidia na kumpeleka kwa njia iliyo salama. Unaona, hakuhitaji kuwa pasta ili afanye wema. Alifanya kazi ile ambayo ni ya kuonyesha wema na kuwa baraka kwa mtu hata wakati alipokuwa ako kazi yake ile ya kawaida. Hii ndio sababu wapendwa, hata ukiwa polisi, wewe unatakana kufanya hiyo kazi kwa haki. Yesu alisema hivyo. Na ukifanya kwa haki na uwe ni kuwahudumia watu, utabarikiwa tu na Mungu. Na Mungu anataka uwe hivyo, utumie vipawa vyako kuwa baraka. Wakina nurses wengine ambao tumesikia wakitajwa wamefanya mambo ambayo ni extraordinary kwa sababu wanasikia ni mzigo wa kuwatumikia wengine. Hawakuwa wachungaji, si lazima walikuwa kanisani, lakini walifanya hivyo kwa sababu ya nafasi ambazo Mungu amewapa. Na watu hawa wamefanya kile Mungu alitarajia wafanye. Lakini kuna wengine wamefanya vituko. Tumeona askari wengine wakilima wa mama na marungu, lakini kuna mmoja amesaidia. Manasasi wengine wameacha wamama wengine wamejifungua kwa sakafu bila kujali, lakini wengine wamewasaidia. So kila mtu unaweza kumtumikia Mungu na kufanya lililo bora mahali popote ulipo, na si lazima uwe mchungaji, na si lazima iwe kanisani. Na vile Mungu anavyokuja, anakuja kuangalia hiyo kazi. Haleluya! Anakuja kuangalia vile ambavyo ulivyomtumikia. Nashukuru ukiangalia kitabu cha Ufunuo sura ya 2 na sura ya 3 inazungumzia kuhusu ujumbe wa makanisa 7 ambayo Yohana alipewa apeleke kwa haya makanisa 7. Kila kanisa liliambiwa yale ambayo Mungu alikuwa anatarajia kutoka kwao. Na kila mwisho wa barua Mungu alisema maneno haya, ati heri amebarikiwa yule atakayeshinda. Yule atakayeshinda atapata tuzo kutoka kwa Bwana. Yule atakayefaulu, kumaanisha yule atakayetimiza matarajio ya Mungu wakati Yesu atakuja, huyo mtu atabarikiwa. Kwa hivyo mpendwa, wewe umetimiza masharti ambayo yanahitajika.
Wapendwa, wengine hatujui sehemu yetu, hatujui ni nini Mungu anatarajia kutoka kwetu. Unajiangalia hata hujui ni nini unaweza fanyia Mungu ili ajue kwamba umemfanyia, kwa sababu huna habari. Unaangalianga watu wanaosimama hapa na microphone, ndio unaona hiyo ndio huduma peke yake. Unaangalia unasema watu wamejaa hapo, sasa mimi nitasimama wapi? Hata pasta atapeana nafasi tuhubiri, sasa sisi tutatimiza makusudi namna gani? Wapendwa, watu wamejaa huko nje wa kuhubiri, si lazima uhubirie hapa. Kama wewe ni mhubiri, watu wamejaa huko nje. Hata kwako huko nyumbani, tengeneza tu mkutano, ita majirani hapo wakuje wahubirie. Nenda hata kwa nyumba zao, waite, waweke mahali wahubirie. Wapendwa, si lazima uwe kwa madhabahu haya ndiyo uhubiri. Mungu akikupa kipawa ama karama ya aina mbalimbali hata ya kuimba, si lazima uimbie hapa kanisani, hata mahali pa kazi, wakati ambapo watu wako pengine katika ile hali ya kuanza kazi. Kenya hatujakuwa vibaya sana, hatujazuiliwa maombi hata mahali pa kazi, bado tunaomba. Lakini nchi zingine wamepiga marufuku, huwezi hata soma mstari mahali pa kazi, usomee kwa kanisa. So hata wewe unaweza kuwa baraka, uimbishe nyimbo wakati wa kuanza maombi ya asubuhi katika ofisi. Lakini unakuta hatufanyi chochote. Kwa hivyo tunavunja matarajio ya Bwana. Hatuwakilishi Kristo vizuri, tunavunja matarajio ya Bwana. Ninashukuru kuna watu wawili katika Biblia ambao tunaiga mfano wao, walitimiza matarajio yao. Mmoja ni Yesu mwenyewe. Yesu anataja katika Yohana 17 mstari wa 4. Nataka nisome maneno haya kwa haraka nikimaliza sasa. Yohana 17, Yesu alikuwa ameenda kwa maombi, na alipokuwa akiomba kuna maneno ambayo alitaja hapa ambayo ni ya nguvu sana. Sura ya 17 mstari wa 4, Yesu anasema maneno haya: mimi nimekutukuza duniani hadi nimeimaliza kazi ile ulionipa nifanye. Yesu anakiri kwa kinywa chake, anasema ya kwamba mimi nimekutukuza Mungu hapa duniani kwa sababu kazi ulionipa kufanya nimefanya, nimetimiza matarajio yako kwangu, na hii imekuletea utukufu. Ni wangapi tunaweza kusimama tumwambie Mungu ya kwamba mimi kama mtu binafsi nimetimiza matarajio yako kwangu, nimetimiza ile kazi, the assignment ulionipa nimetimiza. Ni wangapi tunaweza kusema? Mungu atusaidie ili wakati wowote tunaweza kumwambia Bwana ya kwamba tumefanya. Kuna watu wengine wanamwambia Mungu, ngoja mimi sijamaliza. Lakini nilikuja nikajifunza ya kwamba Mungu hajakupa muda wa wewe kufanya mambo ya siku zijazo. Amekupa muda wa kufanya mambo ya siku zile ambazo unaishi leo. Haleluya! Hata ukiwa very young, huwezi kusema Mungu, ungengoja niwe mzee ndio niwe nimemaliza. Anytime, hata ukifa ukiwa young, umemaliza kazi, kwa sababu unaishi at a time, unaishi kwa siku moja moja, na Mungu anakuhesabu hiyo siku ambayo umeishi. Ile haujaishi, Mungu hatakudai. Kwa hivyo kila siku unatakiwa uwe umemaliza kazi. Haleluya. Kila siku lazima uwe umemaliza kipimo cha kazi, because Mungu anakuhesabia kila siku anayekupa, na ile ambayo hujaishi hawezi kukudai. Kwa hivyo wewe leo unafanya nini? Ndio sababu watu wengine wapendwa, hata Fanyeko mambo gani? Gani? Yale ambayo Mungu alikupa nafasi ufanye, ndio hayo unatakana uwe umefanya. Na kama umeyafanya bila kupoteza wakati, wewe you have finished the work. Umemaliza kazi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yesu akasema nimemaliza kazi. Mtu mwingine wa pili ambaye tunaona kwenye Biblia ni huyu anayeitwa nani? Anaitwa Paulo. 2 Timothy chapter 4. Paulo, Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7. Paulo anasema hivi: nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeitunza. Bwana asifiwe sana. Huyu ni mtu jamaa ambaye alisimama akasema, nimemaliza hii mwendo, nimemaliza the assignment, kila kitu nishafanya. Na ukisoma unasikia anasema ninangoja kufika mahali kama hapo, tuseme yale Baba ulitarajia nifanye katika ulimwengu nimemaliza. Ile kazi ulionipa, makusudi ya kuniruhusu niishi katika ulimwengu nimemaliza. Wengine wetu tunapoteza muda. Hata vijana tunakataa kumtumikia Bwana, tunangoja tuwe wazee. Nani alikwambia utakuwa mzee? Na Bwana hata kuuliza mambo ya uzee, atakuuliza vile ulivyoishi kama kijana. Haleluya. Kwa hivyo hakuna siku ambayo wewe utangoja eti sasa ndio uanze kumtumikia Bwana. Utakuwa kama yule jamaa aliyeweka talanta, akaweka, akaficha. Huenda alikuwa anasema wacha nifanye fanye vyangu biashara, nifanye fanye biashara, sasa nikiwa nimetengeneza faida ndio nitatoa ya yule jamaa nianze. Na kabla hajatoa mwenyewe akakuja, ikaonekana hajafanya chochote. Wapendwa, wakati wa kumtumikia Bwana ni sasa, na wakati uliokubalika ni sasa. Tumia kile ambacho Bwana amekuitia, nawe uwe baraka kwa kanisa, na Biblia inasema mambo haya mengine yote utazidishiwa. Haleluya! Tafuta ufalme wa Mungu na haki yake, timiza mapenzi ya Mungu, kuwa vile Mungu amekuita, na hayo mengine yote utazidishiwa. Baraka si za sisi kutafuta, baraka ni za sisi kupewa, kwa sababu tumeweza kutimiza matarajio ya Bwana kwetu. Ati Musa akabariki Waisraeli. Hawakuomba baraka, hawakumwambia Musa kwa sababu sasa tumemaliza kazi utubariki. Hadi kwa sababu tumefanya kazi nzuri, hawakusema sasa tunataka utulipe. Walipomaliza kazi yao mzuri, baraka zilitoka. Wapendwa, mimi ningependa ubarikiwe hata bila maombi ya pasta, bila maombi ya mtu yeyote. Hata yule anayekulaani ashindwe, kwa sababu umetimiza kile ambacho kinachotakikana. Anayekuonea wivu hataweza kuzuia, kwa sababu ukitimiza mapenzi ya Mungu, baraka zinakuja bila kujali ni nani hataki na ni nani amepinga. Kama wewe bado unarogwa, kama wewe bado ni mchawi anafunga shamba lako usifune mahindi, wewe hujatimiza mapenzi ya Mungu. Kama wewe hata biashara yako kuna mtu ameroga haiwezi fanyika, inarogwa kwa sababu wewe bado hujatimiza mapenzi ya Mungu. Lakini ukitimiza mapenzi ya Mungu, baraka za Mungu zinakuja. Haleluya! Na laana ikikuja inapita, ina fly, and it will never land, haitaweza kutua kwako. Ungetaka kubarikiwa na Bwana? Timiza makusudi ya Mungu kwa ajili ya maisha yako. Nataka tuombe. Na tunapoomba tumwambie Bwana tusaidie. Mara nyingi tumepoteza muda katika hii dunia kwa kukimbizana na mambo ati tunataka tubarikiwe, kwa kujilinganisha na watu wengine, kwa kutumia mikato kama vile ambavyo Sauli alijaribu. Bwana, hakuna mkato katika kufanikiwa. Tusaidie kuelewa hilo.
Tusaidie kuelewa hilo Bwana. Fungua kinywa chako mwambie Bwana akusaidie kama mtu binafsi, utimize matarajio ya Bwana kwako, ufanye mapenzi ya Bwana, ufanye kila kusudi la Bwana katika maisha yako. Bwana afungue macho yako ya kiroho, Bwana afungue roho yako, uone kile ambacho Bwana amekuasai, amekukabidhi kutenda. Bwana, tupe ufahamu, tupe ufahamu Bwana, tufungulie Bwana mawazo yetu tuweze kuelewa, tuelewe nafasi zetu katika maisha haya, tuelewe Bwana, wakati huu tunapoishi kuna matarajio unayotarajia kutoka kwetu, kuna mambo ambayo unataka siku utakapokuja uyaone, siku utakapokuja kutukagua uweze kuona. Baba, ninashukuru kwa sababu macho yako yanatuangalia. Unajua udhaifu wetu Bwana, tunaungama mahali popote ambapo hatujaenda sawa, na turekebishe, utufanye kuwa vyombo vinavyostahili, na jina lako litabarikiwa. Tutakuletea utukufu kwa sababu wewe utakuwa umefurahia kila kazi njema ambayo tumekutenda. Uinuliwe Bwana na ubarikiwe, katika jina la Yesu tunaomba, amen. Bwana akubariki sana mpendwa. Asante kwa kupata nafasi ya kuja na kuwa pamoja nasi katika ibada siku ya leo. Amen.